Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله عنا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة، آمين آمين. Amma ba'd, baada hayo ndugu zangu wa Kiislamu, usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni kama ambavyo nastahili mwanzo kabisa kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo katika kituo cha tatu miongoni mwa vituo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amepanga tupite. Hichi ni kituo cha tatu. Tumebakisha vituo viwili na hivyo hatuna budi lazima tupite. Kituo kinachofuatia ni kituo cha kukubaliwa na mauti. Mauti yanatukabili, mauti yanatukabili, yapo yanatusubiri wakati wote, wakati kila mmoja anaondoka na kwenda kaburini. Tutaishi ndani ya kaburi kwa muda ambao Allah ameamua. Baada ya hapo, kitu kilichofuata, kituo kinachofuata ni kufufuliwa, aidha kwenda motoni au peponi. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atupeleke peponi zote inshallah. Kwa leo inshallah, kwa muda wa kwenda, tutazungumzia swala zima la kuhusiana na Nabii Ibrahim. Yeye ni baba wa mitume. Kawaida tunavyomfahamu Nabii Ibrahim alikuwa na mke wake Sara. Sara na mke wake, lakini mbona alizaa mtoto Ismail ambaye kazaliwa na Hajara? Wapi kampata Hajara? Tega sikio kidogo nikueleze baadaye, tutazungumza wengine. Kwa wale ambao wanafunzi wa form 4 katika masuala ya hija hupata mada mbalimbali ambazo hutoa masuala ili kujiandaa, kwa sababu swala la hija ni swala ambalo muhimu kweli kweli.
Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja, unaambiwa kwamba pamoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye ni amiri jeshi mkuu au jemedari mkuu wa jeshi la Kiislamu. Sasa jadili vipi alikuwa mwanasiasa hodari? Lete maelezo yanaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwanasiasa hodari kweli kweli, au utambua kwa mujibu wa ibada ya hija. Toa mafunzo yanayopatikana kitendo cha baina Safa na Marwa. Nini mafunzo gani unapata? Haya ni masuala ambayo mara nyingi katika suala la dini yatoka. Sawa, mwanafunzi awe mtaalamu kweli kweli ili kuweza kujibu, la sivyo utakuwa mtihani hodi ndani. Sasa fi sahihi Muslim, katika sahihi Muslim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na juu yake, qala, amesema, lam yakdhib Ibrahim alayhi salatu wassalam qattu, anasema hajapatapo Nabii Ibrahim kusema uongo hata siku moja, illa isipokuwa thalatha kadhabati, isipokuwa uongo wa aina tatu. Ilibidi azungumze uongo Nabii Ibrahim katika sehemu hizi. Asema ithnaini, sehemu mbili, fi dhati llahi, ni katika kumtetea Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu mbili katika kauli yake Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, pale ambapo watu walipoondoka kaumu yake kwenda kusherehekea sikukuu zao batili zile, basi walipokuja akaiunga, walikuta miungu yao yote imevunjwa vunjwa vipande vipande. Qalu, walisema watu wale, man faala hadha bialihatina, nani alitufanyia miungu yetu hivi vipande pande? Innahu, hakika yake huyo, la min adh-dhalimina, huyu dhalimu mkubwa kweli. Alikata miungu yetu, huyu dhalimu kweli. Na Ibrahim anajulikana tangu mwanzo akizungumza ile miungu, akiwaambia ile miungu haifai. Basi ni sasa na leo ukizungumza sana habari ya pombe, pombe, pombe halafu likitokezea tokeo tu, basi kwa mwanzo wanamtafuta yule ambaye alikuwa akizungumza sana habari ya pombe, huenda labda huyu alikuja baa, labda huyu. Kwa hivyo na wao walipoona kwamba Nabii Ibrahim anaizungumza sana ile miungu yao, basi wakasema, qalu, wakasema hivi, sami'na fata yadhkuruhum yuqalu Ibrahim, tumsikia hapa kijana mmoja anaitwa Ibrahim anaitaja kwa ubaya hii miungu sana kweli, anaitaja kwa ubaya. Basi qalu, wakasema wenyewe, fa'atu bihi ala a'yuni nnasi la'allahum yashhadun, mleteni hapa mbele ya watu atoe ushahidi, yeye ndiye alofanya hivi au nani, mleteni. Basi alipoletwa Nabii Ibrahim kwenda kuchukuliwa, wakamweka mbele ya watu wale, wakamuuliza, qalu, awasema, wakasema, a anta fa'alta hadha ya Ibrahim, a anta iwe fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, hivyo wewe Ibrahim ndio uliofanya haya kwa miungu yetu? Hebu nikuulize. Qala, Nabii Ibrahim akasema, bal fa'alahu kabiruhum, bali aliyofanya haya ni mkubwa wao. Si unaona anashoka, sababu aliwakata kata, baadaye shoka akalichukua akaleka katika ule mkubwa Mungu mkubwa pale. Wakatazamana asmaa hiyo, bila shaka ni Ibrahim, kwa mwingine akili zao kwa hasa hapa ilibidi Nabii Ibrahim aseme uongo ya kwamba aliofanya nini mkubwa wao, kumbe alifanyaje? Hii ni kauli ya kwanza ambayo. Nyingine, wakati ambapo walipotoka watu wakamshawishi Nabii Ibrahim na yeye watoke katika sikukuu zao kwa nazo, akawaambia Inni saqim, mimi ni mgonjwa, siwezi kwenda mzima. Akaambia mimi mgonjwa, nini nini. Kwa ndio nafasi akaitumia ili kwenda kukata ile miungu yote kabisa. Kwa hiyo ni kauli ya pili ambayo Nabii Ibrahim alizungumza kwamba yeye ni mzima, lakini ilibidi ya kwamba abakie mtaani. Wametoka wote, akaingia katika hekalu lao akakata miungu yote. La tatu anasema fi sha'ani Sarata, ni katika jambo la Bibi Sara. Anasema fa innahu qadima arda jabbari, alifika Nabii Ibrahim katika ardhi ya mtu ambaye alikuwa jabari kweli, mfalme ambaye ana jabari. Wa ma'ahu Saratu, na yeye ana mke wake Bibi Sara. Wakanat, na alikuwa Bibi Sara min ahsani nasi, alikuwa ni mwanamke mmoja mzuri kweli kweli, ametimia mguu umetimia pahala pake, kama ni shingo shingo umejaa pahala pake, yuko vizuri, si mwembamba wala si meno kushusha, bali ni mwanamke ambaye alikuwa ni bingwa kweli kweli, katulia pahala pake pazuri. Basi vile Ibrahimu alipomtizama mkewe na nchi ambayo anakwenda, basi faqala laha, alimwambia mkewe Sara, inna hadha aljabbaru, hakika ya jabari huyu humtawala wa nchi ambayo tunaingia hii, iya'lam, akijua annaki imraati, kwamba wewe ni mke wangu, yaghlibni, atanishinda, bi maana ataninyang'anya. Akijua tu kwamba wewe ni mke wangu, hapa sitoki. Akamwambia sasa, fa in sa'alaki, kama atakuuliza, fa akhbirihi, mpe habari, annaki ukhti, kwamba wewe ni ndugu yangu wewe, basi si mengine, mwambie hivi, fa innaki ukhti fil islam, akaambia wewe ni ndugu yangu katika Uislamu. Fa inni la a'lamu fil ardi muslima, mimi sijui katika ardhi waliokuwa Waislamu ghairi wa ghairu, isipokuwa mimi na wewe basi. Kwa hivyo huu ni uongo alimwambia uzungumze, asimwambie kabisa kwa mke. Basi falamma dakhala, wakati walipoingia ardhahu, katika ardhi ya mfalme yule, raaha baadhi ahli jabbari, waliuona watumishi wa yule mfalme wale. Kuna lugha watu wanatumia siku hizi, wanasema sio chawa, kama ilivyo chawa tumetoka kama hivi, yaani wale watu ambao watu wa karibu wa mfalme wale, watu wa karibu karibu wale ndio ambao waliona maaskari wake wale, tizama Bibi Sara, wakasema chuma hichi cha mchezo hichi, chuma hichi ala. Wakaenda mpaka kwa mzee wakamwambia, faatahu, wakamwendea, faqala, akamwambia laqad qadima ardaka, leo kaingia katika ardhi yako mraatan, mwanamke, la yambaghi, haipendezi kabisa kuwa naye ndio naye, isipokuwa mwanamke huyu, illa an takuna laka, isipokuwa awe wako wewe tu basi, chuma kwa kile ile pale naye, si pahala pake pale pale, si pahala pake, wewe ndio mwenyewe bana, kweli na kuna chuma cha nguvu. Basi bwana mkubwa kutoka kama hii, fa arsala ilaiha, akapeleka mjumbe, akamwambia mteni haraka, fanyeni haraka haraka. Basi fautiya biha, akaletewa Bibi Sara. Na Ibrahim akitazama ile mambo da, basi alipoona mke wake hana nguvu. Unajua ukiwa una dola unalipa, unafanya utakavyo. Sasa yeye na Ibrahim peke yake, mfalme wa dola, kaingia na Ibrahim na mke wake akamchukua. Lakini Ibrahim alikuwa na dola moja tu basi kubwa kwa kweli akitegemea. Basi faqama Ibrahim ila salah, na Ibrahim akaelekea kusali, akamwomba Mola wake. Kwa mwingine, jambo lako lolote ukimwelekea Allah ukali mcha Mungu utafanikiwa. Basi Nabii Ibrahim kapiga rakaa zake mbili kumwelekea Allah, anaomba ili mke wake anusurike, yasije akatokezea mabaya kule. Basi falamma dakhalat alayhi, wakati alipoingia, lam yatamallak, hakuweza mfalme yule Ayabasata yadahu, kunyosha mkono wake, ilaiha, kwa mama yule. Fakubudat yaduhu, ukashikwa mkono wake barabara. Chuma na kiona ile pale, kile kipeleka mkono akikamata awapi, mkono hawendi, kila akipeleka mkono hawendi. Basi ilibidi amwambie yule mama, faqala laha, akamwambia ud'i llaha, muombe Mwenyezi Mungu ayutlaka yadi, auachie mkono, muombe auachie mkono wangu. Falakillah, na kuapia Mwenyezi Mungu alla adurraki, sitokudhuru mimi, nimpee kwa Mola wako mkono wangu uchie, ili sitokudhuru. Basi Bibi Sara fafaalat, akamfanya, akaomba dua, mkono ukaachia. Jabari kila akitizama chuma hichi cha mchezo, ndio nikiwa bure bure, mbona vinakuja vitu ndani nafanya nitakavyo, mbona iko hivi hivi, kuna nini? Wacha nije kwa pili. Akapeleka mkono mara pili, yakawa yale kashindwa. Mkono umekamatwa kuliko mara ya kwanza, kila akipeleka, kila akipeleka, ah, mbona imekuwa mabaya? Akamwambia haraka haraka, niombee dua kwa Mola wako haraka mno, hali kama hii mbona ngumu, niombee dua. Basi kaomba dua pale pale. Baada ya kuomba dua yule Bibi Sara, mkono ukaachiliwa, akawa kama mwanzo. Sasa hakuridhika, akaona chuma kama hichi, labda shahada mara tatu, nijaribu, huenda mara kwanza na pili kosea, nijaribu mbili nyingine kutala, nipite wapi, labda nizunguke huku, huenda nikafanikiwa. Lakini wapi kabisa kabisa. Ilibidi akenda mara ya tatu, kapeleka mkono, ala, unafanya mchezo na leo na Ibrahim na nguvu za Allah, mkono hawendi popote, kila akinyanyua mkono hawendi, kila kila hawendi, kababa barabara kweli kweli. Ah, kaona hapa nimeshindwa. Alipoona mara tatu kashindwa, ilibidi sasa wadaa alladhi jaa biha, akamwita ile aliyokuja naye chawa wake, akamwambia njoo fulani hapa. Akamwita mfanyikazi wake. Baada ya kuja, faqala, akamwambia innaka innama ji'tani bishaitani, hakika wewe umeniletea shetani hapa. Huyu ni shetani kabisa. Walam taatiani, wala hukuletea mimi bil insani, mwanadamu, si binadamu huyu, huyu binadamu, bali huyu ni shetani. Fa akhrijha, mtoe, min ardhi, katika ardhi yangu, atoke sasa msimuni. Ala, kuna shetani mwambia kuna mtoto mzuri kapendeza kule hivi, ala, mtoe haraka sana. Baada ya kumtoa akamwambia njoo sasa, asitoke bure bure. Wa a'taha Hajara, akampa mjakazi Hajara, akamwambia uchukua, nenda naye atakusaidia. Nabii Ibrahim alipoona mke wake anatoka ndani, basi faaqbalat, akamwelekea. Falamma raaha Ibrahim, alipomwona Ibrahimu mkewe, insarafa, anaondoka. Faqala laha, alikwenda akamwambia mkewe, mahai mahai, maana yake vipi? Umepata nusra? Hebu jamaa hajaona ndani huko, niambie, usinifiche, niambie kweli. Ishakuwa kuna mambo mengi, niambie bana. Qalat, akasema Bibi Sara kumwambia Mtume Ibrahim, khaira, khairi tupu tu. Kafa Allahu yada alfajir, Mwenyezi Mungu kauzuia mkono wa dhalim, fajiri yule kauzuia, hakuweza kujigusa hata kidogo, kamaliza yote kaendelea. Akatoka bibi yake akaambia, kanipa zawadi hiyo niondoke naye. Kaondoka, wakatembea. Kwa hivyo huyu ndio alomchukua pale. Baada ya muda kuishi muda mrefu yeye Nabii Ibrahim, Nabii Sara akampa ushauri, tushaishi muda mrefu hatupata mtoto, unaonaje basi ukamwoa huyu, huenda Allah akatupa mtoto. Nabii Ibrahim ile swala na hamnalo kwa kweli, akamwoa Bibi Hajara na hatimaye Ikabidi ndio maana akapatikana mtoto anaitwa Ismail. Habari zake ni kubwa, ndio ambaye hivi sasa kuna kitu kimoja chafanyika Safa na Marwa. Ilikuwa ni kwa sababu Nabii Ismail mama yake alikuwa akimtafutia maji, baada ya kukosa maji maziwa hayatoki, ilibidi sasa ende Safa na Marwa. Kwa hivyo chanzo chake ni kwa sababu ya mtoto huyu anamwangaikia mwanawe, anataka kiu alikuwa nayo kweli, mtoto analia sana, ilibidi amtafutie maji. Kwa hivyo ndio maana akaenda Safa wal Marwa. Mahujaji wote wa kweli wa kila lazima wafanye ibada hii baina Safa na Marwa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa jami'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Nakuhusieni kama ambavyo nastahili mwanzo kabisa kihusia nafsi yake kwa swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni mwezi 8 Dhulhijja. Leo ni mwezi 8 Dhulhijja. Kesho insha Allah mwezi wa Allah ni mwezi 9. Hivi sasa mahujaji wako Mina. Asubuhi yake kesho wanakwenda zao katika uwanja wa Arafa. Huu ndio ukweli. Ukataka huu ndio ukweli, usitake huu ndio ukweli. Wale ambao wenye kudanganya watu kuhusiana na swala hili ni kwamba wamefika kwa maisha yao. Hawezi kudanganya mtu tena sasa. Sasa hivi ala huwezi kuwadanganya vijana hata kidogo, mambo yako wazi kabisa. Wale ambao ni wapinzani wa masala ya kwamba mwezi popote unapoonekana hawautaki, kwa hili wasema la, kwa hili naam, haliko tayari. Mmoja ni mwalimu wangu ana fani fulani ya elimu na kuchoka kwake, basi anaambia kwa hili naam, hata mimi anaambia mpaka shekhe wangu kwa hili kalizungumza wazi sana, kwa maana kwa hili haiwezekani. Arafa kwa Maka au kuna Arafa nyingine upande mwingine, watu wako Maka kwa Arafa, alafu nazungumza kwamba Arafa itakuwa siku nyingine ya Jumapili. Hapo angalia, tumsikize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Asema an Abi Qatada radhiyallahu anhu qala, Abi Qatada radhi Mwenyezi Mungu yake amesema, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani yake, an saumi na Arafa, kuhusiana na kufunga siku ya Arafa. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa jawabu akasema, yukaffiru sana almadiya walbaqiya, akasema funga hii inafuta madhambi almadiya ya mwaka uliopita, walbaqiya maana unaokuja mbele. Ala, naam. Arafa lini kwa hii? Lini Arafa? Anasema wa yaumun Arafa, na siku ya Arafa, ai maanake yaumu alwuqufi ala jabal Arafa, ni siku ambayo watu wanasimama katika jabal la Arafa. Wa huwa nayo yaumu tasiu min Dhulhijja, ni siku ya mwezi 9 ya mwezi wa Dhulhijja ambayo tumeweka mfungo tatu, na kesho ndio mwezi 9. Sasa leo utazungumzaje kwamba Arafa ni kesho kutwa au watu waende kwa mujibu wa matale yao ya mwezi? Nani anakuambia? Mtume alipozungumza haya yuko pale katika nchi ya Maka, anawaambia maneno haya kwamba Arafa iko hapa. Kwa maana sasa watu wakisimama Arafa ndio ambao wanatakiwa watu wafunge. Ukaja ukafunga kesho kutwa, wajidanganya. Malipo haya hupati haya kabisa, ama hata kama malipo haya ya kufutwa madhambi kabisa kabisa ya mwaka uliopita unakuja, basi funga ya Arafa kesho.
Kuna wakati mmoja, kuna mwandishi mmoja wa habari alikuwa akiandika habari, akataka kuandika kwamba Arafa ni kesho, akamwambia usiandike, kazuiwa, kaambiwa andika tu kwamba Waislamu watasimama Arafa, basi hivyo tu maelezo yake. Aliogopa kabisa, la usiandike. Kwa hivyo twazungumza wazi kwamba Arafa ni kesho, kwa ambaye anataka kufunga Arafa ni kesho, ukafunga kesho kutwa hapo inadanganya, hakuna watu wanasema Arafa Maka, hakuna Arafa mbili hata siku moja. Mtume ni mtaalamu hali ya juu na anajua, ndio maana kalizungumza hili. Hasa kama leo wazungumza kuna Arafa nyingine, sijui umepata wapi, wapi umepata Arafa hiyo? Na watu wanaposema Arafa kuna mtu kama tufunge, wakisema Arafa sisi tufunga, tunashirikiana nao wale katika mambo yale ibada ya kufunga si kabisa. Sasa wewe unaambia kesho kutwa, wakati kesho kutwa watu wako wapi? Washaondoka zamani, wale wanapiga mawe, wale kwenda wapi, wale kwenda wapi, hawapo tena wale. Sasa unafunga nini ndugu yangu Muislamu? Usikubali kudanganywa hata siku moja. Tega sikio msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ambayo kaisimulia Anas, anasema radhiallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu juu yake. Aqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake, ma ru'ya shaitanu asghara wala adhara wala aydha minhu yawm al-Arafa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hajaonekana shetani akiwa dhalili na kwamba yuko mbali na rehema za Mwenyezi Mungu, wala mwenye zaidi kabisa kuliko siku ya Arafa. Anasema Mtume, yani yauma Arafa, siku ya Arafa. Ingetuambia kuna Arafa mbili hapa, ingesema shetani anakuwa mdogo katika Arafa mbili, katuambia siku ya Arafa basi ndio ambayo shetani anakuwa mdogo sana kweli kweli, anadhalika. Kwa nini? Lima yara, kwa yale anayaona, min tanathuri rahma, kutokana uteremko wa nini wa rehma, rehma zinashuka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu pale katika uwanja wa Arafa. Hasa wewe unaambia watu waje itakuwa watu Arafa iko pale. Sasa watu lazima wafunge kwa mujibu wa siku ambazo Arafa iko pale, wafunge pale. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi, akasema Anas vile vile, anasema Anas, fa idha kana yawmun Arafa, inapokuwa siku ya Arafa, yubahi Allahu ta'ala malaikatahu, Mwenyezi Mungu mtukufu hujigamba kwa malaika wake. Siku ya Arafa, siku ya Arafa ndio ambayo tuliambiwa tufunge sisi, si nyingine ambayo Allah siku hii anajigamba kwa malaika wake. Fayaqulu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya malaikati, enyi malaika wangu, undhuru, angalieni, ila ibadi, kuangalia waja wangu wale pale wamekaa katika uwanja wa Arafa. Sasa anasema jau, wamekuja shuhuban shughusan, anasema shughusan, wakiwa tena wamagumbi ubran, manywele matimtimu. Shughusan asema ile matimtimu, ubran, wenye mavumbi, kile kishishi kidogo pale cha uwanja wa Arafa, mtu alikuwa kijana mavumbi, anasema wale pale waja wangu wako wapi? Katika uwanja wa Arafa. Ndiyo siku tulioambiwa tufunge. Utafungaje siku nyingine siku hii? Ndugu muumini, amka. Kama umelala usingizi, amka hivi sasa. Mambo yako wazi, runinga zinaonyesha kila kitu wazi wazi. Pale mchana ulala nyumbani, fungua watizame mahujaji wako wapi kesho mchana, watizame wako wapi, wamemiliki katika uwanja wa Arafa. Kwa hivyo ili kupata thawabu, kama unataka thawabu za nini? Za kufunga Arafa, ufunge kesho. Ama itikadi yako nyingine sawa, lakini kwa ukweli huu ukautaka ukweli huu usitake kwa nini? Allah anaambia malaika, qad anfaqul amwala, anasema hawa wametoa mali tena, wa at'abu al-abdana, wakavipa tabu viwiliwili vyao kweli kweli. Kama tabu tu mali yake kama 12 13 kama pale kiwili chake kakipa tabu, yuko pale uwanjani katika uwanja wa Arafa. Sasa anategemea nini? Rehema za Allah. Sasa Allah anamwambia malaika, ishhadu, shuhudieni jamani, anni, hakika yangu mimi Mola wenu, qad ghafartu lahum, mimi nimeshawasamehe.
Nimesha wasamehe. Haya ni maneno ya Allah yanayozungumzwa katika uwanja wa Arafa, anaambia malaika wake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katoa agizo la kufunga siku hii ili tushirikiane nao katika ibada hii ya kufunga upendo wetu. Sasa leo nasikia watu wanarusha mitandao mbalimbali wanazungumza, sikuwahi kuziona hoja kama dunia, sielewi, isipokuwa kuna mmoja mlimsikia, kuna mmoja ni mtu wa Kenya yule, kwa sababu mufti wa Kenya katangaza wazi kwa hili, akasema sisi mara hii tutafuata Saudia moja kwa moja katika swala hili, katangaza. Basi mmoja katika wanachuoni akasema, ah, wewe bwana, wewe mufti wetu bwana, hatukubaliani kabisa na hili. Akamtumia mwanachuoni ya Ustadi, akasema nimesoma kwake na tukawa tukamuuliza miongoni mwa maswali ni haya ya tofauti zetu. Anasema aljawabu aliyotoa, anasema yeye sio ni kweli au bado nafsi yake mwenyewe, anasema kwamba alisema kwamba watu wafuate kwa mujibu wa wale walivyo. Kweli ni hoja ambayo yule mwanachuoni kazungumza upande wake, lakini kauli ya Mtume inasema hivi. Sasa kauli ya mwanachuoni na kauli ya Mtume ili wala kauli ya Mtume na mwanachuoni, ya mwanachuoni kapembeni kwanza, atafuta kauli ya Mtume yenye nguvu, yeye ndio anatuambia tumfuate yeye. Kwa hiyo sasa kama chuoni kaona rai yake sawa, lakini sasa kama ni kweli kaiona upande wake sawa, lakini kwa kauli ya Mtume katuambia tufunge ya siku ya Arafa, na siku ya Arafa ni siku ambayo watu wamesimama pale Arafa, ndio siku ya kufunga. Aqulu qawli. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا الراحمين. اللهم رب الناس مذهب البأس اشفي أنت الشافي، اشفي أنت الشافي، اشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا ونور في قبورهم.